Lakini umeonekana kuwa ni mchezo mgumu sana ambapo hakutakiwa kuwa na huo mchezo mgumu, na baada ya mchezo au hata kabla ya mchezo kumalizika tayari watu walikuwa wameshaanza kuzungumza kwamba kocha na wachezaji wazuri, lakini mbinu hazikai, mbinu hakuna za kocha. Wewe ulivyotazama umeonaje?
Mimi nipo tofauti kwa asilimia 99.9 kwa sababu mimi kwanza sijaona mchezo mgumu siku ya leo mbele ya Young Africans. Nafikiri kuna muda Yanga wenyewe walikuwa wanajichelewesha kwenye ule mchezo. Kwa sababu
Uko kujichelewesha ndo kunakoleta maswali.
ya na unajichelewesha kwenye eneo gani? Ni kwenye eneo la umaliziaji, eneo ambalo unahitaji wachezaji wako wawe na ufanisi pamoja na utulivu wa hali ya juu, kwa sababu kazi ya mwalimu ni kudhibiti performance ya timu. Timu imeperform vibaya ama timu imeperform vizuri, unatakiwa uanzie hapo na kuweka perform vibaya, wachezaji wanashindwa, wanashindwa kufunga. Changamoto inaanzia kwenye training, kwa maana kwenye uwanja wa mazoezi, au ni uzembe tu ambao unafanyika, kwa sababu kuna chances zingine, mfano kama leo Dube alikuwa anazipoteza, zipo ndani ya uwezo wake. Kwa hiyo nafikiri mimi sijaona kama Young Africans wamecheza vibaya, kwa sababu first half Young Africans walikuwa na uwezo wa kumaliza ule mchezo kabisa, kwa sababu nazungumza hivi kutokana na aina ya nafasi ambazo alitengeneza. Nilichokipenda kutoka kwao, wachezaji walikuwa na uwezo wa kuadapt kwa uharaka sana kuendana na mchezo. Walivyokuwa wanaangalia Wiliete, waligundua ni aina ya timu ambayo na mpira mara nyingi wanatengeneza ama kuanzisha mashambulizi yao kwa kumtumia golikipa wao, and then masenta back wote wawili wana spread out, wanatawanyika zaidi ili kuruhusu fullback ku advance, kusogea juu kidogo.
Yeah.
Na wakati fullback wanasogea juu, kuna purpose, kuna lengo kwa nini fullback wanasogea juu. Hawavuki mstari wa kati, lakini angalau wawe karibu na mstari wa kati kurudi chini kidogo, yani umbali wa mita 10 mpaka 15 baina yao na pamoja na masenta back. Lengo ni kujaribu kuwafanya mawinga wa Young Africans ku drop back, kurudi nyuma, ili masenta back wawili wapate space kubwa ya ku progress mpira kutoka kwenye eneo lao kuelekea kwenye eneo la Young Africans. Lakini Yanga walishtukia hilo jambo na walikubali kukabia umbali wa mita 30 kutoka kwenye lango la mpinzani, lakini walifuata principles za kuzuia 4-4-2 narrow in shape, kwa maana kwamba walipunguza mapana na marefu ya uwanja kwa kufanya horizontal and vertical movement. Lakini kitu kingine ambacho nilikiona ni kwamba walikuwa wanaua mawasiliano baina ya fullback wote wawili kushoto na kulia na wingers wote wawili wa kushoto na kulia wawili. Ati vipi? Leo nimefurahishwa sana na position ya Mzize bila mpira, lakini pia hata Pacome nafasi yake kiwanjani bila mpira. Kwa sababu mara nyingi mawinga wawili walikuwa wanataka kupokea mpira wakiwa kwenye mstari mnyoofu baina yao wao pamoja na wale fullback. Kwa hiyo kilichokuwa kinahitajika ni kwamba fullback wa Young Africans Israel Mwenda, lakini Chadrack Boka, hakikisheni mnafanya man marking kwa au wingers wawili eti. Lakini Mzize pamoja na Pacome haina haja ya kufanya man marking. Nyie mnachotakiwa ni kutengeneza vivuli, yani kata mawasiliano baina ya fullback na winga wake. Kwa walifanikiwa kwenye hilo eneo, na ndio maana unaona kama hata Ashraf umeangalia ule mchezo first half, Diarra ni kama alikuwa kwenye mapumziko tu, yani dakika 45 zote.
Alikuwa na ball.
Yeah, kuna muda hata kamera ilikuwa haiendi upande wake kwa sababu hamna activity ambayo alikuwa anaifanya kiwanjani.
Inaenda kufanya nini?
Kwa hiyo hayo ni majukumu ambayo yalinifurahisha zaidi, lakini pia leo nimeona performance ya tofauti na michezo miwili iliyopita. Yes, mwingine atakwambia Wiliete ina timu kama Simba au kama vilabu vingine vikubwa, lakini trust me Jessica, ukiwa unafanya vitu vya kujirudia ndio tafsiri sahihi ya utamaduni. Yaani utamaduni ni vile vitu unavyofanya kila siku vinajirudia rudia. Kwa upande wa Young Africans, haijalishi unacheza na nani, unacheza na timu kubwa, timu ya daraja la kati ama timu ya chini kabisa. Unachotakiwa ni kuperform katika level ya juu. Huo ni utamaduni. Wachezaji kwenye akili zao watakuwa na hiyo mentality kwamba hakuna mechi tunatakiwa kuichukulia kiwepesi. Kila mechi tunatakiwa kwenda uwanjani na kuweka front foot, kupambana kuhakikisha tunapata matokeo. Kwa hiyo nilifurahishwa na performance ya kipindi cha kwanza, lakini hata kipindi cha pili pia. Kipindi cha pili kuna baadhi ya mistakes zilianza kufanyika. Nitakuja kuzungumzia, lakini zilikuwa zinafanyika kutokana na kuna ufanisi ulipungua Young Africans bila ya mpira. Kuna namna wachezaji walianza kusinzia kwenye ule mchezo, na kwa bahati mbaya sana timu inapokuwa na advantage ya kumiliki mpira sana na kushambulia, kuna wakati wanaanza kujisahau pia kwenye baadhi ya maeneo.
Yeah.
Kwa nafikiri for me, ukiniuliza performance ya Young Africans, Sijaona kama kulikuwa na performance.
Haujaona kama kuna shida?
Yes, walikuwa na performance nzuri, shida ipo.
Okay, hujaona kama kocha pengine anaweza akaa kuna
Kuna sehemu ya kumquestion kwa moja kwa moja, mimi hiyo sehemu sijaiona, lakini kuna sehemu za kwanza labda question wachezaji.
Okay. Okay, sawa. Wewe mimi nilikuwa nataka hapo uzungumze hapo kwa kocha. Hapo kwa wachezaji sasa tukirudi tutapazungumza kwa maana ya kwamba Yanga imetengeneza baadhi ya nafasi ambazo bila shaka kama zingepata
Boyeli ambaye kwenye mechi ambayo alipata nafasi ya kucheza alionyesha nini anaweza kufanya. Kwa hiyo yeye akiwaonjana nzeni anakosa nafasi kama vile wakati mwingine aliyopo benchi anaona okay, teacher unamuona yule pale ana underperform, haonyeshi kile kiwango ambacho kinatakiwa kuonyesha. Mfano, unajua mimi kama kocha leo Yanga alikuwa mazoezini yani it is like walikuwa Avic Town.
Kumbe.
Yes, hakuna maswali magumu yoyote ambayo alikuwa anaulizwa na ile timu. Magunga alikuwa anazungumza kwamba muda wote kuna kipindi cha kwanza Diarra alikuwa haonekani. Sijui unanielewa?
Ni kweli.
Unacheza na timu dakika 45 kipindi cha kwanza hawana on target. Nyinyi mnacheza kwenye zoni yao.
Wana target moja.
Maana yake na kuonyesha moja kwa moja kwamba hakuna ushindani kwenye hiyo mechi. Ni Yanga wenyewe mnaamua mnafanyaje. Tunaamua kwenda mbele, alafu tunaamua kupita kushoto, tunapiga pasi fupi. Kwa hiyo ile mechi ungeweza kumaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Okay, tunacheza na timu dhaifu kama hii. Sawa? Kuna hizo nafasi nyingi ambazo mnazitengeneza. Wewe mshambuliaji wetu kinara, unashindwa kuziconvert hizo nafasi. Tukicheza na timu kubwa huko mbele tunakoendelea ambazo tunapata nafasi tatu au mbili, maana yake unatupa mashaka kwamba uwezo wako kuconvert nafasi ni kubadilisha kuwa magoli ni mdogo, na ni kitu ambacho yeye mwenyewe anatakiwa kujiboresha. Unajua makocha huwa hawafundishi kufunga. Jose Mourinho alishawahi kuzungumza. Unajua kufunga ni mtu amezaliwa, Yeye anakuelekeza namna gani unatakiwa kukaa sehemu sahihi kwa ajili ya kupata mipira au kukusaidia namna gani watu kukuchezesha, lakini kufanya movement ni wewe na ujanja wako. Ndio maana kila striker ana ubora wake na udhaifu wake, lakini hakuna mwalimu atakufundisha kwamba ukipata huu mpira kwenye box unatakiwa kukevu, unatakiwa kuupiga hivi. Hakuna mwalimu wa namna hiyo, lakini utafundishwa misingi ya mshambuliaji anatakiwa kufanya nini akiwa kwenye box. Hayo mengine anabaki kuwa wewe mwenyewe na namna ambavyo unajiongeza. Kwa hiyo kwangu mimi, yes, leo ame underperform kwangu mimi, hakuperform kwenye kile kiwango ambacho nilikuwa nakitarajia kutoka kwake, ukizingatia wamecheza na timu ambayo yani Yanga utafikiri wao ndio walikuwa nyumbani.
Unatakiwa kwenda vipi na movement?
Ndio maana nikakwambia kwamba ni mechi ambayo kama Yanga ilikuwa Avic Town kwamba okay, hii Yanga ina wachezaji 22, 11 huko 11 huko, tucheze wenyewe friendly.
Okay, na bado pia ni kama naye kocha bado hajaseto na kikosi, bado anaendelea kubadilika. Kadri ambavyo mchezo unakuja ndivyo ambavyo na yeye anakuja. Nimeona pia kuna mabadiliko leo, kuna baadhi ya wachezaji hawajapata kabisa nafasi ya kucheza na kuna ambao wamepata nafasi ya kucheza. Na miongoni waliopata katika mwendelezo ni pamoja na Aziz Andabwile ambaye alifunga bao la kwanza, lakini pia ambaye alifunga bao nyingine ni Edmund John. Baada ya kuingia kukaa kuna uchangamfu kweli kweli kwenye eneo la ushambuliaji, yaani akaenda kuileta hatari ambayo pengine naweza kusema ilikuwa imekosekana kidogo. Lakini pia mfungaji mwingine ambaye ndo alikuwa Prince Dube, licha ya yote lakini alifanikiwa kufunga hilo bao moja ambalo liliongeza idadi na kuwa mabao matatu. Lakini tuangalie kwenye namna ambavyo sasa kocha Romain Folz ameenda katika mchezo huu wa leo na hao wachezaji wake ambao wamepata hiyo nafasi.
Yeah, umetaja baadhi ya wachezaji ambao walipata nafasi kwenye mchezo wa leo. Unajua Azizi Andabwile ni aina ya mchezaji ambaye ana discipline sana, ana nidhamu sana akiwa uwanjani. Unajua inawezekana kuna watu wengi wamemzidi uwezo kwenye nafasi anayocheza, lakini ni aina ya mchezaji ambaye ukimkopesha imani anakulipa fadhila. Kwa hiyo kucheza kwenye ile nafasi, anajua kwenye ile nafasi Duke Abuya anaweza akadrop akacheza. Kuna Balakonte yupo nje anaweza akaingia na akacheza. Kwa hiyo anachokifanya yeye ni kuwa na ile consistency tu kwamba nilichokifanya kwenye dabi haikuwa kwa bahati mbaya. Kuna progress ambayo nimekuwa nikiifanya kwenye uwanja wa mazoezi na kuna imani ambayo nimelazimishwa kupewa. Yaani ukiwa unajituma zaidi mazoezini, unamfanya mwalimu akugeukie wewe na kukupa hiyo imani. Kwa hiyo kwenye mchezo wa leo fanya vitu vya msingi tu.
Yes.
Hakikisha una manage space, unatawala ile eneo ambalo unalicheza. Fuata maelekezo mwalimu anahitaji. Tukiwa tunaanzisha mpira kuanzia kwa golikipa, unatakiwa kukaa kwenye partnership wewe na Duke Abuya, and then unaweza ukakaa kwenye nyuma mstari wa washambuliaji wawili, and then baada ya kutoka kwenye box letu tunapoelekea kwenye eneo la mpinzani, tunahitaji kutengeneza rest defense. Tuna progress mpira kwa kutumia njia zipi? Maeneo pembezoni mwa uwanja. Kwa hiyo fullback wetu wako juu, Tutawatumia ma center back ku progress mpira, yani mpira uhame kutoka hapa kwenda kwenye eneo la mpinzani. Kwa njia ya kuwatumia ma center back ni Azizi ku drop katikati yao kutengeneza back 3, and then Baka anakuwa beki wakati upande wa kushoto, Mwamnyeto beki wakati upande wa kulia, na hicho kitu alikuwa anakifanya, then mbele yao anakuwa Duke Abuya. Lakini baadaye baada ya kufanya mabadiliko kuingia Maxi, Edmond John, Ecua nafikiri ilikuwa ni tactical substitution.
Edmund,
I mean ilikuwa ni sub ya lazima kwamba Pacome ilionekana anachechemea, kwa hiyo mwalimu hakuwa na namna, lazima tumfanyie mabadiliko. Lakini angalia uwepo wa Max na Edmond John na Balakonte pia.
Na Balakonte pia aliingia.
Balakonte aliingia kutengeneza stability kwamba tayari tunamtaji, tunahitaji defensive minded player, mchezaji ambaye akili yake inafikiria zaidi kuzuia, atatupa kitu kwenye eneo la midfield. Lakini kwa Maxi ni huwaga namuita catalyst, kichocheo. Yani wakati game yani ipo kwenye tempo ya chini, Max anakuja kuichangamsha game na inakuwa kwenye tempo ya juu.
Anaichangamsha.
Kwa nini game kuwa kwenye tempo ya juu, Jessica, haimaanishi wachezaji kukimbia sana kiwanjani. Inamaanisha unakuwa na mchezaji ambaye ana uwezo wa kuskani kwa uharaka zaidi na kusoma mchezo, anakuwa mbele ya muda, lakini anafanya maamuzi kwa kutumia muda mchache kukompea na wachezaji wengine kiwanjani. Ndicho kitu ambacho Max anakupa uwanjani. Kwa hiyo uwepo wa Edmund John, mwingine atakwambia amecheza vizuri kwa sababu amefunga, lakini hata asingefunga, Edmund amecheza game nzuri sana. Nimeandika hata kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwamba the way Edmund alivyokuwa anacheza ni kama ana mechi 20 kwenye ile nafasi ama kwenye kikosi cha kwanza.
Kwenye hiyo
Nachokipenda ni ile confidence aliyokuwa nayo. Sikucheza kwenye dabi, nilikuwa jukwaani, lakini leo umenipa nafasi kusafiri tu na timu, ni respect watu wamekupa.
Yeah.
Lakini pia kuingia uwanjani lazima uwajibike kutuma message kwa mwalimu. Yes, siwezi, ni ngumu kuanza mbele ya Pacome. Haimaanishi haiwezekani, ni ngumu. Ni ngumu kuanza mbele ya Max, ni ngumu kuanza mbele ya Mzize, lakini mi bado ni sehemu ya ni mchezaji muhimu katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ukinihitaji muda wote nipo tayari kutoa hiyo huduma ambayo imenileta Young Africans. Kwa hiyo nafikiri kwa Ecua bado haja ni impress kwa sababu yeah, na nafikiri sio kwamba mpira haujui, anaujua, lakini ni kama game yake anaichukulia simple.
Aungana na wewe. Hajaingia tu kwenye
No. Sio hajaingia kwenye mfumo mpaka mchezaji anakuwa kwenye maeneo hatari na mpira, maanake tayari anajua ni nini kinahitajika ndani ya timu. The problem ni kwamba anatakiwa kuwa more serious, anatakiwa kumaanisha kwenye kile anachokifanya.
Okay.
Nafasi anayocheza labda hawajamwambia, lakini position anayocheza ni ngumu sana. Leo just imagine Max ya kuanza kwenye kikosi, na Max alivyoingia ameingia kucheza upande wa pembeni, Ecua anatokea pembeni, kushoto au kulia. Kuna wakati Mzize atakuwa kwenye peak inayoeleweka, Ecua atakuwa kwenye mazingira magumu zaidi. Pacome anaweza akawa kwenye ubora kuliko hiki hata ambacho ameweza kukifanya sasa kwa msimu huu. Ecua atakuwa kwenye mazingira magumu zaidi. And then njoo kwenye midfield, Lassine Kouma hajapata nafasi, Mudathir Yahya hajapata nafasi, Doumbia amecheza, yes, alikuwa na kiwango cha wastani, bado hajawa na ile top performance, yani kwamba ukasema this is a statement. Kwa hiyo nafikiri kwa hao wachezaji wengine, Balakonte pia sijamjaji sana kwa sababu hata wakati anaingia Young Africans walikuwa wana dominate mchezo. Sijaona akiuliza maswali magumu kwenye duels, kwa maana mipambano, namna yake ya kutawala nafasi akiwa anazuia, uwezo wa kustep up akiwa na press ama timu ikiwa na press, na uwezo wa kuilink timu.